Nataka kuambia mavijana, kama utakubali Babu angamizwe, pia wewe jua kesho yako itakuwa. Kama utakubali Edwin Sifuna angamizwe, kesho yako itakuwa. Therefore, let us stand with these people, let us support them, let us protect them, Mr. Speaker. Sikatai Edwin Sifuna ni kijana mwenzetu. Sikatai Babu Owino ni kijana mwenzetu, wakina Osotsi, wakina Caleb Amisi, Mr. Speaker. Speaker, niko kwa Sifuna. Na unajua mimi kama Uriati B naendanga na mind yangu. Unasikia? Hata nikikufa saa hii nitajajiwa na mimi tu ndio nitajajiwa, sitajajiwa na wewe umekaa hapo.
Kila mtu.
Kabisa.
Sifuna na watu wa ODM, Mr. Speaker. Kwanza ningependa kuambia wakina Gladys Wanga point blank, au watu ni tumbocrat, Mr. Speaker.
Kabisa.
Wakina Gladys Wanga ni tumbocrat, na hii sitaogopa kusema, Mr. Speaker. Right now they are praising William Samoei Ruto as if Ruto is God, Mr. Speaker. They are forgetting to work for people, Mr. Speaker. They are forgetting to deliver what they promised they will deliver, Mr. Speaker.
Iriek.
So gibberish, Mr. Speaker. Nonsense. Radical.
Unpalatable.
So, Mr. Speaker, whatever will say it here, Mr. Speaker, chenye nitasema hapa saa hii, hivyo ndio venye itakuwa, Mr.
Yes.
Speaker.
It will reflect.
It will reflect, Mr. Speaker. Nataka kuambia mavijana, kama utakubali Babu angamizwe, pia wewe jua kesho yako itakuwa. Kama utakubali Edwin Sifuna angamizwe, kesho yako itakuwa. Therefore, let us stand with these people, let us support them, let us protect them, Mr. Speaker. Their security must be tight, Mr. Speaker. Kwa sababu mimi Oburu nampenda, Mr. Speaker, kama elderly leader, Mr.
Lakini namwombea
Speaker. Unaona? Haya. So, nyamaza, nyamaza. So, these people, Mr. Speaker, they are giving Oburu, they are giving Oburu hard time, Mr. Speaker. They are giving this man hard time.
githo githo atakufa
Oburu sahi ni mtu anafaa kukaa kwa nyumba yake, yeye ndiye ana advice, Mr. Speaker.
kabisa.
But they knew very well that Oburu is very old. Therefore, Oburu cannot, hawezi shikanisha. Unajua mtu akishakuwa mzee, Mr. Speaker, anafikiria kama mtoto, Mr. Speaker.
Oburu ni katoto,
Hata hizo power wanasema, Mr. Speaker, sio kwa kupenda kwake.
si kutoka kwake.
Anafikiria kama mtoto, lakini Oburu apewe heshima yake.
Mtoto.
Omwana Oburu ni omwana
Na mimi nataka kuambia, without wakina Babu kwa ODM, ODM is nothing. Na hii nawaambia tu.
kabisa. Oburu wuo maber
Hii nawaambia tu.
Kabisa, ni ukweli, ni mbaya.
yani kuonga ile maber sawa
Sitasema nifurahishe mtu.
Yes.
Without OD, wakina Babu, Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi, James Aggrey Orengo, ODM is nothing.
kawuono wuo osiepna kabisa.
And therefore, you must stop this thing of taking money from William Samoei Ruto and call Babu on the table, call Sifuna on the table, call Caleb Amisi on the table, call Osotsi on the table, so that you can discuss on how you can strengthen ODM.
Yes.
Yes, and that's the only way, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, nikimaliza, kuna kitu ilifanyika Mombasa, Speaker. Niliona, Speaker, allow me to say this. Niliona huyu Junet Mohamed eti anaambia huyu Msomali, anaambia okay Salati, wewe kwa nini unachora shati ya ODM na picha ya William Samoei Ruto? Speaker, kumbe hao watu wako broad base. Kwa sababu Oketch Salah is actually doing what these people decided, Mr. Speaker. Oketch Salah anaandika Ruto na ni shati ODM na anaandika tuta. Kwa nini unamgombanisha? And I would like to tell Junet Mohamed, wewe hatukujui. Hatukujui, wewe unaenda nyumbani. Hautatuweka na two term, two term, na kuna kitu unafanya Luoland. Then uko hapo una point Oketch Salah mbele ya watu. A good leader, you should approach another with nini, respect way. Una respect way. Wewe unamwambia eti Oketch Salah tutakuchapa kiboko. Wewe unaweza chapa Oketch Salah kiboko?
Idhi chwade
Vitu yeye Oketch Salah shafanya sahi hata wewe huwezi fikia nusu. Therefore Junet Mohamed, wewe Raila ndiye anajua mahali alikutoa na Raila sahi ako Sayuni, hayuko. So unatoka Luoland. Asante Mr. Speaker.
Na ninataka kuambia Babu Owino, you are my role model for a very long time. Kama ticket ya ODM nitanyimwa, it's going to be a gas, my brother.
komiti biro ibi
Naenda hivi, naenda kwa mada ya Sifuna. Kama Sifuna's name is bigger than ODM, kama wewe ni real member ya ODM, It is not a time that you should be celebrating who is bigger than the other.
Yes. Yes.
Ni saa ya kukaa chini sisi kama wanachama cha ODM na tujiulize maswali. Because I want to tell you the truth. An enemy of your enemy is your friend. Therefore, kama sisi ndio tunapigana, our enemy is celebrating. Hasira za Mkisii ni furaha kwa nani? Kunguru, si ndio? Hasira za Mkisii.
Mkizi, mkizi, mkizi.
Oh, sawa sawa sawa.
Hey, Kiswahili sio kidomo chako.
Asante sana. Bwana Spika, mimi nataka kuambia the NEC of ODM and ile Central Committee, hakuna, if you see a bird crying, please, there must be a monster in the forest. And if you are having a songbird, you have to shake the trees very well and see the fruits that are coming out. I'm asking Dr. Oburu Odinga, what Babu and Sifuna are crying over or what they are talking about, it is real.
Ipenjo ng'ama nindo sa.
You need to call these people together and say, hawajatoka ODM, bado wako huko ndani na hakuna haja.
Leo nao umeongea. Leo umeongea.
Na mimi nataka kusema hapa because mimi I'm an IT expert and I know what it cost me to be there.
Wadwa chako wuotho kodi. Kidero ndik nying.
Kujenga career ya mtu inaweza kuchukua 10 years, lakini kuiharibu ni 30 seconds. Unaona? Hatuwezi kubali. Mimi ni wa two term, lakini siwezi kubali career ya Sifuna iharibike nikiona. Even in terms of service delivery, hata venye amefanya parliament, unaweza compare Sifuna na Jalango?
Unarudi polepole, unarudi polepole.
Hawezi.
Mimi nawauliza tu, unaweza compare Sifuna na Jalango?
Hawezi.
Wewe uko kwa barabara, this is Sifuna and this is Jalas, pick one, utachagua nani?
Jalango.
Alisaliti baba. Jalaza
So lazima tujue ni nini tunataka. Finally, I want to address His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Mr. President, ukisoma 48 Laws of Power, you must normalize bringing your enemies closer and working with them.
mologo wag tear gas.
Na kuomba tafadhali, chukua Sifuna. Hii ni hesabu rahisi. Pea Sifuna ambassador aende hata US. Unaona?
Thank you. Thank you. Hiyo haiwezi. Hiyo apatie Oburu.
Ndugu yangu, ndugu yangu, asante sana, asante sana for being strong, lakini ninakubaliwa kusema ile kitu nataka. Wewe unasema ngwe, na mimi nataka kuambia, unaona hii shida, unaona ODM ina cost Mudavadi mpaka leo. Eri Sifuna ashikwe akuwe kwa serikali, ashikwe mkono akuwe kwa serikali kuliko kuachwa nje. Unaona? Na mambo ya Babu Owino, my friend Babu, usichoke, press that button harder. Na mimi pia hii mambo ya Lado akinikataza kwa ticket, tuko pamoja Babu. Asante.
Ichako.
Bwana Spika, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Mimi jina ni Lamek Muga, youth leader Bunge la Mwananchi Jacaranda, incoming MCA Lower Savannah Ward. Lazima tutengeneze trenches, lazima tuweke CCTV and our women must have daycare at affordable prices here in Lower Savannah. Na ninataka.